Wewe ni ndugu yangu, tahakikisha unakuwa salama. Haya, mimi hapa siwezi kuendelea kukaa sana, yeye ndio kuna mishe zangu,
Kwa hiyo uingie hata ndani.
nitakuja siku nyingine.
Acha roho mbaya na wewe, hata ndani uingii.
Wewe mwenyewe sio mkaaji.
Haya.
Baadaye basi.
Haya poa.
Dosari.
Unajua nisingeweza kuzungumza kwenye simu vitu ambavyo nilikuwa nataka kuja kukwambia. Kwa hiyo umefanya jambo zuri kweli kweli, kwanza kuja kuonana na mimi namna hii.
Karibuni.
Asante sana bwana mzee. Bwana, kitu ambacho nilikuwa nataka tuzungumze ni ishu ya moto kweli kweli, ni ishu mpya kweli kweli. Kuna kijana wangu mmoja yupo mtaani hapa hapa, rafiki yangu sana. Kuna mchongo mmoja amenipatia.
Kumbe
Mchongo wenyewe anataka tupate wadada wazuri wazuri kama watano hivi.
wewe usijali kuhusu warembo, niachie mimi. Ila wadada wengi wa mjini sasa hivi wanaamini kudanga ndo kuna hela zaidi.
Huu mchongo ninaokupa lazima tutapata pesa. Yaani tukipata wadada wazuri wazuri kama watano hivi, kama wewe hivyo, weupe weupe, wadada mjini mjini, yani wawe smart, yani watu ambao wako smart kuanzia akili, kila kitu yani. Umeelewa?
Imeisha hiyo.
Kweli nakuamini.
Usijali.
Yaani mpaka nimekutafuta, unaona mpaka nimekutafuta nina uhakika kabisa wewe huwezi kuniangusha.
Oh, bwana Medi.
Oh, Mr. Mwenge.
Za saizi
Salama.
Bwana karibuni.
karibuni,
Oya bwana Medi, huyu hapa ndo Mr. Ngoma ambaye nilikwambia tuliongea kuhusu ile issue.
Aha. Ah, Mr. Ngoma, yule mshikaji ambaye ulinielezea.
Yeah.
Bwana karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kwa kufahamu ndugu yangu.
Safi.
Bwana karibu.
Asante. Sasa sijui tungekaa wapi labda.
Ah.
karibuni mkae hapa.
Hamna, asante sister Uswazi.
Samahani kidogo, nataka kuzungumza na ndugu zangu hapa afu nitakurudia.
Haya, poa.
Subirie. Sawa.
Msijali.
Samahani dada.
Ah, msijali, msijali.
Bwana, kachukue kiti pale uje tukae tuzungumze hapa.
Bwana vipi ndugu yangu?
Ah, safi kaka, niambie.
Kama kawaida.
Ah, poa tu.
Bwana vipi kiongozi?
Pamoja sana.
Ah, safi kaka.
Samani, tunamuuzia jamaa mmoja aitwa Lamek.
Ah, mjomba Lamek.
Sijui tumemkuta.
Ah, mjomba kaondoka muda sana, kama miezi miwili iliyopita huko.
Na bwana Medi, kama tulivyoongea kuhusu ile issue, huyu ndo Mr. Ngoma anataka wale watoto.
Bwana, nimepata ujumbe wako kutoka kwa kijana wangu hapa, lakini nilikuwa nataka kuelewa kitu kimoja. Shida yako hasa ni nini? Yaani lengo lako hasa ni nini? Kwa nini unataka hawa wadada?
Ni kwamba mimi nilikuwa nikifanya biashara ya sema ni utangazaji wa maliasili. Sasa nilikuwa nikiwa na huyu jamaa tunapiga picha maeneo mengi mazuri mazuri, lakini nimeona kama haipendezi kama hamna wanawake. Unajua wanawake ni mapambo. Sasa watu wanaweza wakavutiwa zaidi endapo wataona sura za kike. Akipenda picha ya kike, utapenda na kazi pia, mambo yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo ndio sababu kubwa sana nataka tutangaze masuala ya utalii, ila tutatumia zaidi wanawake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hilo ondoa shaka. Wanawake utapata. Maslahi yapo, pesa itapatikana.
Pesa ipo.
Kweli?
Pesa ipo, na vile vile hata usalama wao usijali. Sisi hatufanyi biashara za sijui ajabu ajabu, hapana. Huyu anajua, sababu nimefanya naye kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio hivyo, tufanye kazi, pesa ipo, siwezi.
Basi hilo sasa ondoa shaka. Huyu bwana mdogo mimi amenielekeza vizuri kabisa. Ameniambia unataka wadada kama watano hivi. Tutapata wadada watano wazuri kweli kweli. Kama yule ambaye umemuona nimekaa naye pale. Umeona yule mzuri kabisa, wapo zaidi ya yule. Kwa hiyo tunaweza tukafanya biashara vizuri na wanawake ukapata.
Yaani ina maana wapo wengi zaidi ya hiyo.
Kabisa.
Na hatuna taarifa naye kama yupo wapi.
Embu. Mke wake naye yuko wapi?
Na mke wake alikuwa anagombana gombana sana. Sasa sijui hata mke wake mwenyewe kaelekea wapi naye.
Kwa hiyo hamjachukua hatua zozote, maana yake mtu anapopotea ndani ya masaa 24 ibidi muende kwenye vituo kwenda kumwangalia.
Umeona?
Miezi mitatu. Basi hata mkienda kituoni kwenda kuripoti kwa mwenyekiti, kwa mjumbe au kwa mtendaji, ili akaya kwa kujua haya kapotea mjomba, sijui mjomba wako. Mwanamke wake naye pia aonekane.
Unajua mjomba bwana, waga safari zake anatokaga tushirikishi sisi, umeona? Kwa hiyo aga na biashara zake mwenyewe alifanyaga peke yake peke yake. Kwa hiyo si hapa hatuwezi tukamfuatilia, umeona?
Sawa. Wah, twenzetu.
Kwa hiyo sisi tumekuja kuja kumuulizia tu.
Ah, poa.
Aendelee bwana kazi zako bwana.
Sawa, karibuni tena jamani.
Haya poa.
Kweli bwana.
Ah, sawa.
Alafu mama, kesho kutakuwa na ugeni. Kuna rafiki yangu atakuja kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Mazoezi gani hayo mwanangu?
Kuna deal moja hivi tumepata kupiga picha na kushuti hivi video kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii.
Kweli mwanangu?
Ndiyo mama.
Hapo mwanangu, sasa hivi hilo lile unalotaka kulifanya la maana, tena litakuletea heshima kwako na kwa taifa letu.
Alafu sasa mama nikuchekeshe. Deal lenyewe kanipa Medi.
Amkaa sister. Kuna jero, kuna abuku.
Nikiwa
Shingeni vipi?
nakuja huko kote.
Nyanya za bei gani?
Niwekee nyanya za 300. Niwekee viazi vya 300.
Najua unapenda sana bamia. Bamia leo vipi?
Weka.
Za 200 tu sio?
Mama weka za 200.
Pilipili.
Weka.
Ndio maana nenepa kumbe.
Hivyo vitangawizi uvikata wewe.
Kawaida.
Mbona mwaka huu utajenga gorofa?
Sasa tena msingi wenyewe umekata.
Maana sio kukunja huku. Ah, hivi vitu vyote.
Hivi wewe una mahusiano ya kimapenzi na Medi? Kwa sababu kila ukiongea Medi, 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 Medi.
Mama.
Asante sana.
Yaani hela yote ile. Kweli sio poa. Mtatuua mwaka huu.
Mrembo, samahani kidogo. Unaitwa nani dada?
Kinoge.
Kinoge. Ah, una jina zuri kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Bwana samahani sana. Mimi naitwa Mr. Medi. Watoto wa mjini wamezoea kuniita Medi. Nafanya kazi na warembo kama wewe. Kama hutojali, naomba unipatie namba yako ya simu ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Kaka, embu eleza shida yako. Maana naona unazunguka zunguka tu. So nakupa namba yangu afu baadaye unakuletea mambo ya ajabu. Masuala ya kutongozana hapa hayapo. Hapendwi mtu hapa. Inapendwa mvumba.
Mimi ndo Medi, sio Mr. Loverboy. Ninachotaka wewe nipatie namba yako ili tuweze kutengeneza pesa. Mapenzi kwangu hayana nafasi kabisa, na hakuna kigeni katika mapenzi ambacho mimi sikifahamu.
Mimi sina mahusiano yoyote ya kimapenzi na Medi. Alafu ungejua Medi hapendi kabisa ahusishe mahusiano ya kimapenzi na kazi.
Hapo sawa.
Umeona eh? Kwa bonge la dili.
Sasa hapo kwenye malipo na mkataba inakuwaje?
Hapo tukishakubaliana kila kitu, mimi mama nitakwambia wewe usijali.
Hapo sawa.
Kwa hiyo sihitaji mimi na wewe tuingie katika mapenzi. Ninachotaka ni wewe unipatie namba yako ili tuweze kutengeneza pesa, na pesa tutaitengeneza kwa jinsi mionekano yetu au mambo yetu yalivyo
Una uhakika na dili zako?
kabisa. Ukinipatia namba yako tutatengeneza pesa kwa jinsi ambavyo tulivyo, tutatengeneza pesa nyingi kweli kweli.
Lete simu kuandikie namba.
Asante sana.
We, yaani mimi bwana tuishie hapa tu bwana.
Wewe ni kavivu.
Yaani wewe utaniua wewe. Hapana. Kwa leo tuishie hapa bwana. Afu nimekumbuka kitu. Jue Neema kanipigia simu anataka kurudi.
Aya, anarudi wapi?
Dosari.
Mtu akikuharibia muda wako, yani mkasirikie kabisa, mnunie hata. Muda ni mali sana.
Angekuwepo mamangu angefurahi vibaya, maana juzi tu katoka kuzungumzia swala la muda. Fanya hata la kujibinua hivi basi shogangu. Si unajua anahitaji piskali.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Hapa nipo Mikumi kwa ajili ya ku present nani Mikumi National Park.
Ehe. Aha.
Umeona shogangu mimi naweka mbwembwe yani Kiingereza. Bwana mwenyewe anahitaji pisi za kwenda.
Kwa hiyo mimi ukaniona piskali ndo ukaniita shoga yangu.
Sawa, unajionaje?